Mama Neema, hii kazi yako ni nyepesi sana. Zimebaki dakika chache niende kuifanya. Hivyo basi, ninachokuomba ujiandae.
Ah, kwa hilo ni kuondoe hofu mama. Na kingine, yule kijana muuza makopo hanisumbui hata kidogo mama.
Sawa, nakuaminia Mr. Kopo. Na hii nafasi naomba tuitumie vizuri sana, na naamini ili onyo tunaloenda kumpa huyu kijana atakaa mbali sana na binti yangu.
Ni kweli kabisa unachokiongea, na hakikisha unafanya mawasiliano na dokta ili tujue amefikia wapi, tusije tukafeli katika hili mama.
Haina shida, nitawasiliana naye afu nitakupa mrejesho muda sio mrefu.
Basi poa mama, nikutakie mchana mwema.
Aya, asante na kwako pia mwanangu.
Ah.
Dr. Zaga, ni nini unakifanya hapa kwa mgonjwa?
Ah, mgonjwa joto lilipanda, nikaona heri nimchome hii sindano nipunguze joto.
Dr. Zaga, sasa hivi hapa nimetoka nimemwacha mgonjwa yuko sawa. Nina hakika fika kwa hali aliyokuwa nayo hakustahili kuchomwa sindano. Kwa nini unafanya vitu bila utaratibu, Dr. Zaga?
Ah, ina maana unanifundisha kazi sasa hivi, si ndio?
Hapana Dr. Zaga, ila najitahidi kukuelezea kwamba unalolifanya sio sahihi. Kwa hali aliyokuwa nayo, unavyomchoma hiyo sindano unaweza kumsababishia madhara makubwa sana.
Oya, tusifundishane kazi. Hivyo ningekuomba utoke.
Sawa Dr. Zaga, ila nikukuhakikishia kitu kimoja, endapo chochote kitamkuta huyu mgonjwa, wewe ndio utakuwa mshtakiwa namba moja. Nikuache uendelee na kazi.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigia. Tusikie imekaa kweli kwenye njia.
Neema, mbona kakaangu anachelewa kuamka hivyo? Au kutakuwa kuna shida kubwa inamsumbua?
Hapana, hautakiwi kuwa hivyo. Tuwe tu na subira, kaka ataamka, sawa? Usio na huzuni, sawa?
Sawa.
Vipi kijana wangu, kila kitu kipo sawa?
Yeah, kila kitu kipo sawa kama ulivyonielekeza, na nimezungumza naye sasa hivi, kaniambia yupo njiani anakuja, na ndo namsubiri hapa.
Wow, vizuri sana. Yaani kiukweli najivunia sana kuwa na kijana mchapakazi kama wewe ambao unajua kuitenda kazi yako. Kwa hiyo tunakuomba zingatia yale niliyokuambia, usikosee kazi yangu hata kidogo, ufanye vile vile kila kitu nilivyokuelekeza. Nafikiri ukifanya hivyo utafurahia maisha yako.
Sawa bosi wangu, mi nitafurahi sana kama utafanikisha mambo mengi kwenye maisha yangu, lakini kuna kitu nataka nikuombe bosi wangu, kama hutojali.
Ni kitu gani tena hicho?
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kama kuna dokta yoyote ambaye wewe unajuana naye anayeweza kutoa mimba, basi naomba niunganishe naye, maana kuna binti mmoja naona kabisa anataka kuharibu maisha yangu. Kwa hiyo nataka nitoe hiyo mimba kabla hajafanya chochote kile kibaya huko mbele kwenye maisha yangu.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu kwa sababu madaktari mimi ninao, tena nafahamiana nao wengi sana. Kwa hiyo kazi yako itafanyika, ila cha kufanya wewe malizia kwanza hii kazi tunaifanya sasa hivi. Tukishamaliza na hii kazi, basi tutakuja kuifanya kazi yako. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Nitafurahi sana ukinifanyia hicho kitu, kwa sababu hili jambo linanitesa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikimalizana nalo hilo, basi nitakuwa poa na nitaweza kufanya kazi zako kwa uzuri sana.
Sijali, tuko pamoja. Naomba kila kitu utachofanya na yule binti ukirekodi kwenye hii simu.
Sawa bosi wangu, limeisha hilo.
Good luck.
Mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Kabla tujafanya kitu chochote, fanya ufute hizo video, then tuendelee na mambo mengine.
Wewe dem vipi wewe? Wewe unanichukuliaje mimi? Unahisi labda mimi mshamba sana au mimi boya kihivyo yani unavyofikiria wewe? Sikia, fanya kama tulivyokubaliana. Tunafanya tendo, baadaye mimi nafuta video. Alafu kwa uhakika zaidi mimi nakugea simu yangu, unafuta mwenyewe video zako.
Sawa, nimekuelewa, ila nakuomba fanya kile tulichoahidiana, usiende kinyume na makubaliano yetu, la sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya, maana haunijui, sikujui.
Sawa, mimi 26 waga siendagi kinyume na makubaliano hata siku moja. Kwa hiyo wewe usiwaza wala nini, fanya mpango, mimi niijilie vyangu, baadaye nakugea simu, unafuta video zako.
Oh, okay fine.
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea, najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa,